Mtu alikuja ni mzima zaidi sana kwa kutokea maeneo ya Uvira.
Sababu alianzaka kama vile pressure ikamletea kichaa. Wakati ikamletea kichaa ndo wakaamua eti twende naye Uvira kwenye hospitali ya watu wa kichwa.
Ilifikia tu mtu kakata tu moyo tu ghafla tu.
Naam, ndugu mtazamaji wa JoFa TV, ambako kwa sasa hivi tunapatikana bandarini hapa kwa kuangalia mwili ambao ulikuja kwenye boti kutoka Uvira, ambao kwa sasa kushuka tu kwenye boti na mtu huyo akakufa, mvutano ukiendelea. Lakini tuliongea na wahusika, mama huyo alikuwa anaitwa Namtombe ambaye alikufa siku ya leo, na tuliongea na mhusika ambao alimshusha kwenye boti, walikuwa na mengi ya kuzungumza kuhusu histori ya mama huyu kwa sasa ikipatikana mahiti kwenye mtumbu kule unapoona nyuma yangu. Waliongea kidogo, ambao aliyomshusha kwenye boti alikuwa naye ya kuongea. Kaka jambo.
Jambo sana.
Kwa majina tukuite nani?
Kwa majina naitwa Jerome Alphonse Salvador.
Wewe ni mmoja wapo mkubwa ambao ulifanya huduma kushusha mtu kama na hule. Tupige story kidogo ambavyo wewe ulivyoviona.
Labda nikiangalia kama ni mida hii ilikuwa kama mida saa 7, nafikiria hivi ni mida saa 7. Tulikuwa tunakuja kutoka Mwemezi ili tuje kutumika mtumbu wa maneno. Sasa tukakutana na changamoto kubwa ambayo ilitufikia kwenye mtumbu. Mtu alikuja ni mzima zaidi sana kwa kutokea maeneo ya Uvira. Bahati nzuri tukaamua kwenda na mtumbu kwa kuwahi kumsafirisha haraka ili aweze kuelekea wapi? Hospitalini. Sasa kwa bahati mbaya changamoto kubwa ambayo tulikutana nayo nini? Ilifikia tu mtu kakata tu moyo tu ghafla tu. Kwa hiyo ndio hivyo. Hadi hivi bado serikali imefika eti hakuna mtu akuweza kutoa mtu kwenye mtumbu, lazima serikali ije kufanya nini? Utafiti zaidi sana, uchunguzi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini nyinyi mlishuhudia kwenye macho yenu kuona iko mzima kweli?
Kwa hiyo ndio mtu alikuja ni vizuri, lakini ghafla tu sema tu kifo kimepangiliwa tu, ndio hivyo.
Na wakati mnamshusha mlimuona hali yake ilikuwa vipi?
Yaani hali yake alikuja ni yuko mdhaifu na alikuja ni mgonjwa kweli, na hiyo tulichukua utaratibu wa haraka zaidi sana ili tuweze kumpeleka hospitalini, lakini kwa ghafla tu alikata tu moyo. Kwa hiyo ndio huyo hapo.
Na wewe kama kiongozi ambao mnahusika kupiga haya makazi yenu madogo madogo, je, mnakuwa na mtazamo gani kwa kuona kitu kimewakufia ghafla hivi?
Yaani ni kitu ambacho kwanza kinahuzunisha na kitu ambacho ni hizi changamoto huwa zinatukuta, ila sio kwetu. Hata ni zingine changamoto zinatokea wamiliki wa maboti, changamoto kubwa ambazo wanazokutana nazo kwenye maji ni hivyo. Na sisi hapa hata tunaendelea kufanya kazi tunakutana na changamoto kubwa sana, mara mtu kuumia, mara hivyo ugonjwa, yani vitu kama na hivyo. Lakini hapa tena imetukutana hivyo, ni kitu ambacho tulikuwa tutegemei wala tukue tunatarajia labda kitatufikia kwa muda huu.
Basi ndugu mtazamaji, sisi hatukuishia hapo, tulijisogeza karibu na familia tujue story kiundani zaidi. Ya, kwa majina tukuite nani?
Mimi naitwa kwa jina la Ana Lubala.
Mshangao mkubwa sana kwa bibi, tupe story kidogo ya bibi. Je, bibi alikuwa anaitwa nani?
Bibi alikuwa anaitwa kwa jina la Rebecca Nantombe.
Bibi alianza kuumwa mwaka gani?
Bibi alianza kuumwa 2020.
Na ugonjwa gani ambao ulikuwa unamuuzi bibi sana?
Ilikuwa tu pressure.
Ilikuwa pressure. Na je, kule kwa hospitali Uvira, je, alikuwa kwenye matunzo hospitali gani?
Kwa sababu alianza kama vile pressure ikamletea kichaa. Wakati ikamletea kichaa ndo wakaamua eti twende naye Uvira kwenye hospitali ya watu wa kichwa. Kusozane Mère Enfant Uvira.
Na kule huduma iliendeleaje kama kikawaida?
Huduma walikuwa wanamtibu vizuri kwa sababu alikuwa anafaa wakimtunza anapata kafadhali kabisa, unaona na hali yote inabadilika na kuwa vizuri tena tena, hali inafika inabadilika hapo hapo ghafla humo humo hivyo hospitali. Kisha daktari mwenyewe akafika na amua hapana, juu tulimaliza mu miezi miwili tuko mu hospitali. Daktari akafika na amua akasema hapana, Mimi naona kama vile imenishinda kwa sababu niko afani nikitunza kichwa pressure nayo inapanda, pressure nayo nikiitunza kichwa nayo inapanda. Yani hapo kuko naniletea changamoto, bora mwende naye Burundi. Ndo akatuandikia transfer eti twende Burundi.
Na baadhi ya Burundi hamkwenda Burundi tena, ilikuwa nini ambacho hamkwenda Burundi?
Ina maana hela zilituishia, tukajadiliana na familia ikaamua eti tumurudishe kwanza hapa haraka ili tena wajue gisi watatafuta hela twende hasa naye Burundi.
Na mlipofika njiani, je, huduma za kukula na vitu vingine mlikuwa nampa na alikuwa anakuja naongea njiani?
Ndiyo, chakula nilikuwa nampa nakula, kwa sababu nilikuwa nakuja kwanza mbele ya kumtia boti tulimpatia chakula akakula, kisha tukamtia mboti. Kufika maasubuhi ma 4 tena nikakamata mkate na kwavi nikaanza mkunywisha akakula, ndo tukakiafika sapa.
Na je, wakati mlimshusha alikufa kwenye boti wala ilikuwaje sasa?
Yani sie tu kufika ile wakati wanaanza tafuta mtumbo wa kututoa wa kutushusha, ndo nikaona tu mtu anageuka ghafla na kupandisha macho juu na akaanza toatoa machozi, na hapo hapo hivyo akaanza nguruma na nikaona nakata roho.
Na mimi nasema kwanza pole. Na je, kuhusu misaada, je, amkupata misaada huko mlipokuwa?
Hakukuwa msaada wowote kabisa.
Bibi ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto 6.
Ameacha watoto 6. Wanaume wangapi?
Wanaume wawili, wanawake 4.
Bibi alikuwa wa kabila gani?
Alikuwa Mbembe,
Bashibeni.
Mshimboko, Mlala Nshimboko.
Asante sana. Je, huu mtazamo huo uliupokeaje kwa upande wako?
Nimeumia sana kabisa. Ndiyo.
Asante. Ndugu mtazamaji, sisi tumeishia hapo na huyu ndo alikuwa akimuhifadhi kwenye hospitali. Naam, ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Miss Magodoro, mtoto wa Mama Shura, aliyokuwa nyuma kamera mwite Abu, lakini usikose kucomment na kushare pamoja marafiki zako. Nakwambia.